Lazima uelewe hicho. Biashara yako usije ukafanya kienyeji. Usifanye kienyeji biashara yako. Kazini usifanye kazi kienyeji. Amini, amini nakwambia, kuna watu wanatamkia maneno ya kimizimu kwenye malango yao ya biashara, na ndio maana unaona wanafanikiwa. Kuna watu wamepewa maelekezo na waganga wao wa kienyeji ya kwamba wakifika kwenye malango yao ya biashara, hata walukeluke singeli, ndipo wafungue malango yao ya biashara. Sikiliza, wewe unafika tu unafungua lango lako la biashara kienyeji. Nimekwambia maisha tunayoyaishi haya sio ya kienyeji kienyeji. Lazima ujue kwamba ulitamke neno, uwe na uhakika na neno la Mungu. Simama, ishi kwa neno la Mungu. Simama, fungua biashara yako kwa neno la Mungu. Fanya mambo kwa neno la Mungu. Sikiliza, kabili jambo kwa neno la Mungu. Usifanye kienyeji. Ukifanya kienyeji utaona ugumu. Ukifanya kienyeji hautaona baraka. Ukifanya kienyeji hautaona mema. Unafanya biashara kienyeji, we vipi bwana? Nani amekwambia dunia hii ya kufanya biashara kienyeji? Nani amekwambia dunia hii unakaa kwenye ndoa kienyeji? Nani amekwambia dunia hii unaweza kupata uzao kienyeji? Nani amekwambia dunia hii unasoma masomo kienyeji? Nani amekudanganya? Sikiliza nikwambie jioni ya leo, asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, hakuna kufanya mambo kienyeji. Lazima muhusishe nani? Mungu. Ukimshirikisha Mungu kwenye mipango yako, ukalitamka neno la Bwana, ukasemea neno la Mungu kwamba Bwana umesema utabariki kazi ya mikono yangu, ninaenda fungua biashara yangu kwa jina la Bwana, sawa sawa na neno lako. Bwana umesema utabariki, leo naenda ili unibariki. Hapo Mungu analiangalia neno, analitimiza. Aidha nimewaambia neno linaumba. Wenzio wanarukaruka, wanavua paka nguo, wanaduadua kwenye malango yao ya kazi, ndivyo wafungue biashara zao. Wewe unaenda tu kienyeji kufungua biashara. Wewe nani amekwambia? Tena Dar es Salaam hii na kupanga leo, lazima ujue mambo haya hayataki ukienyeji. Na nataka kumaanisha, Biblia inasema Lazaro amezikwa siku nyingi nne kaburini. Amina. Tumesoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka wa 44. Tunaona Yesu anasema nipelekeni alikozikwa. Martha anasema Yesu, unajua huyu ananuka, maana leo ni siku ya nne. Sikiliza, Yesu anasema nyinyi hamjanijua, eh? Mimi hamjanijua kwamba hata kama angekuwa ameoza, mimi naenda kitaalamu. Naenda kitaalamu, naenda kuamsha, hata kama ni mifupa, hata kama ameoza, hata kama ananuka, hata kama amekuwa sijui mchanga, ninaenda kitaalamu, naenda natamka neno la Bwana. Biblia inasema alipofika pale kwenye lile kaburi alilozikwa Lazaro, akaita kwa sauti ya uchungu, akamaanisha Lazaro njoo, toka huko nje. Lazaro akatoka. Sikiliza, fanya vitu kitaalamu, maanisha komaa, litamke neno la Bwana. Nataka nikuhakikishie juu ya lango lako la biashara, juu ya maeneo yako, hakuna kitu chochote kitakachozuia. Utakalolitamka linawezekana kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo unaenda fungua malango yako ya biashara, unaenda fanya kazi, unaenda kuomba kazi mahali popote, nenda kwa jina la Bwana, nenda kwa jina la Bwana. Bwana atakufanikisha kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako, Mungu akakufanikishe, Mungu akakufanikishe kwa